Mambo vipi, mambo vipi, once again tunasema Rebecca. Eh bwana, unyama ni mwingi, mimi ni mtu wa nguvu naitwa Laxy. Eh bwana, noma noma. Eh bwana, tuko hapa maeneo fulani, hapa ni maeneo ya tunasema Gongo la Mboto, lakini ukitoka Gongo la Mboto kwenda ndani ambako anakaa matajiri sana. Na niko na mtu wangu wa nguvu, nimemkuta hapo katika location fulani hivi, unyama ni mwingi. Eh bwana, baba vipi? Eh bwana, huyu anaitwa Pusi. Kwa hiyo ndo mpo katika mazingira ya kuandaa vitu tunavyoviona huko mitandaoni na vitu kama hivyo.
Tupo jikoni.
Okay, sasa mi naomba tu uambie watu kwamba nani, maana mimi jina naweza nikalitamka afu yakawa mambo mengi.
Mimi ni KingPusi Comedian aka Pumba.
Wacha.
Lakini Pumba ni jina nimemkabidhi mtoto wangu.
Kwa hiyo wewe ni nani?
Mimi naitwa KingPusi Comedian.
KingPusi Comedian.
Kwa kifupi KingPusi.
Yes.
Alafu AKA yangu ilikuwa Pumba, lakini kwa sababu nimebahatika kupata mtoto wa kiume anayerisi akili zangu, nimetoa Pumba na nimemkabidhi mtoto wangu wa kiume.
Kwa hiyo wewe naye una akili.
Sio kwa sababu unasema?
Wewe naye una akili.
Mimi nilipigwa bomu kichwani. Bomu liliponipiga kichwani, wakatoa fuvu wakaweka fuvu la nini, ubongo wa paka.
Bongo hapa.
Ina maana sasa utachagua mimi na akili aina gani?
Na mimi kusema kweli nathibitisha kwa sababu nikiangalia kwa mtu mwenye akili hawezi kutoa nywele hizi. Akaacha. Mimi najua watu wanatoa pembeni, lakini sasa ukiona mpaka mtu anakuwa tofauti. Unajua watu kama nyinyi mwanangu hata darasani mlikuwepo, uongo uongo.
Mimi kiukweli sijasoma.
Unaonekana. Yaani anahitaji ufundi, wewe mbona unaonekana mwanangu?
Nimesoma bwana.
Umesoma eh?
Mimi nimesoma na degree 7.
Ila ndo wale ambao walikuwa wanakaa sana benchi nyuma nini?
Na degree 7 Dax.
Degree 7 za uongo.
Na degree 7 za uongo.
Unaonekana.
Maana mimi nikienda sehemu ambapo wasomi wamekaa, mimi nitakaa kwa sababu na degree 7 za uongo.
Kwani degree ni kitu gani? Au tukate hiyo kwanza?
Degree kitu gani?
Tukate hiyo.
Laxy toka hapo.
Hiyo tukate.
Toka hapo.
Basi okay fine. Tufanye hiyo. Hiyo director kama kawaida. Kwa hiyo sasa tukiachana na hapo hapo tukazie kwenye degree. Wewe una degree 7. Hivi mpenzi wako atakiwa na degree ngapi ili aweze kumiliki Pusi afu aweze kuvimba naye?
Degree 7. Mimi mpenzi wangu sasa hivi ni mwanamke niliyezaa naye, ndio amenizalia mtoto wa kwanza anaitwa Fahimu. Nadhani amesoma sana yule. Anaweza kana degree 18 mpaka aweze kumiliki kichwa.
Ngoja. Wewe umezaa naye au yeye ndo amezaa?
Laxy bwana.
Bro, hivi mwanaume na mwanamke nani anazaa?
Laxy bwana.
Mwanamke mwanamke ndiye anayezaa.
Mwanamke ndo anazaa? Kwani mwanamke anazaa anajifungua?
Laxy ukaja na mipango yake mingine. Ona mipango mingine bwana wewe.
Hamna. Kwani story tu wanangu au kwani kuna
Eti.
Mwanamke anajifungua.
kipengele? Mwanamke anajifungua eh? Alafu mnyama ndo mmea ndo anazaa.
Mmea ndio unaozaa.
Huyu kazaa na mkewe.
Mimi mke wangu nimezaa naye.
Umezaa naye kama muembe vile, kama muembe
Si ndio?
Mmea ndio unaozaa.
mnazi.
Mwembe wapi mke wangu mimi ameenda hospitali amejifungua leba na mtoto anaitwa Fahimu, anasemaje kaajaza?
Kwa hiyo mke wako yeye anazaa kama muembe.
Ngoja sana ananichanganya bwana.
Tumekubaliana wewe mwanangu, muembe ndo unazaa, si ndio?
Ndio.
Alafu binadamu mwanamke anajifungua.
Anajifungua.
Ila huyu mke wake kazaa.
Sasa anajifunguaje, ana mfuko?
Eh?
Ana mbwa. Acheni bwana.
Yes, mtoto ana mimba inatengenezwa tumboni, baada ya miezi 9 mwanamke anajifungua. The meaning kwamba ile mimba inapokuwa tumboni ndio inachukuliwa kitu kama mfungo, yani mwanamke anakuwa amejifunga baada ya miezi 9 ndio mwanamke anajifungua. Japo kuna wengine ambao wanajifungua ndani ya miezi 7. Ila uzuri wake mke wako yeye kazaa.
Mimi subiri kwanza. Ukipita mwanamke anamwambia wewe umezaa umejifungua. Sasa akijifungua, wewe ukifungua mlango, maana unaweza kusema mwanamke wako anafungua anajifungua kama puto.
Okay. Okay. Wewe unapenda mpira, unafuatilia mpira?
Kazaa. Mimi mpira ndo kabisa. Mimi nafuatilia mpira wa bongo mimi nafuatilia sana.
Ulaya wewe.
Wa Ulaya, kifupi ndugu yangu kwenye mpira mimi sipo.
Wewe mpira hujui. Unajua kuna siku moja bwana nilikuwa nimekaa kaa nikasikia kuna goma moja linapigwa hivi la nikacheki pale mwanangu, nikaona kuna chaneli fulani hivi umetokea unyama, kuna dada mule amemwagika sio poa. Nikasema sasa ujue mimi KingPusi mwanangu, afu tumesoma wote.
Unyama.
Hivi kwa nini asinipe hata namba? Okay, katika hiyo nyimbo hajanishirikisha na nisishiriki sio kesi. Lakini kumbe kwa nini hasa hajanipa hata yani hata namba asinipe? Hivi yule dada anakaa wapi?
Dada yupi?
Kuna dada mmoja alimwagika pale mwanangu, yani mpaka vitu vingine si
Cha kwanza Laxy ya nyimbo ya kwanza unaingilia olololo, unaingia olololo sasa hivi.
hiyo lololo hiyo. Sababu ndo ni kwa mimi ndo ni labda sijafuatilia sana lakini nimeona ile ndo ipo viral sana.
Okay. Nimeacha olololo kidogo iko juu sana. Lakini huwezi ukaamini. Watu wote waliokuja kwenye nyimbo si wajua.
Watoto hawajui.
Na yeye mjua pale director yangu na manager yangu na madensa wale watatu.
Ndio. Ndio.
Sawa, na director yangu.
Lakini mimi nikwambie kitu, ujue watu waliosomaga sana hawana kumbukumbu.
Hawanaga kumbukumbu watu waliosoma sana.
Eh? Hivi unashuti na mtu ambaye humjui?
Yaani alivyosema yeye, mfano wale madensa.
Au unasema mbona kanipania leo?
Madensa anaandaa direct.
Mbona wewe mbona umenipania?
Wote ndo anawajua wale.
Na madensa.
Kwa hiyo kumbe unaweza ukafanya kazi na watu humjui.
Yeye ndio.
Anaikoje hapa nani?
Laxy.
Laxy. Ah, kwa hiyo kumbe Laxy unamjua. Sasa sikiliza hivi. Ololololo ili mimi tuseme tu kwamba imeenda sana viral na kila mtu anaijua.
Ndio.
Of course umeimba vizuri, mimi nimependa.
Inshallah, shukrani bro.
Watu wengi wamekujua Pusi kwenye comedy.
Comedy.
Lakini mziki njaa tu.
Comedy, unajua kitu tunachokifanya? Unajua kwenye industry tunawekeza kwa sababu ukiangalia sisi tunatafutaji.
Ndio.
Mimi kifupi, mimi sio mtu ambaye nimekuja kufanya industry, unanijua vizuri. Na watu wengine wananijua.
Ndio.
Mimi kipindi nafanya comedy, nilikuwa nafanya comedy kwa malengo yangu, mpaka leo na malengo yangu hajatimia.
Ah, of course tuseme tu kwa faster faster kwamba ilikuwa njia tu kwamba upite hapa upate mzigo uje kuwekeza kwenye mziki.
Comedy na mimi comedy naipenda na naikubali na sina kazi nyingine ambayo inanipa pesa zaidi ya comedy.
Ndio. Ndio. Zaidi ya comedy.
Lakini mimi sitaki muziki.
Mziki unakufanya madem tu.
Mimi na mke, sina mtoto. Acha kutaniharibia ndoa.
Mimi okay, kwa vile umeniambia hivyo sawa, lakini tunajuana.
Sawa.
Kata hii.
Tena tunajuana.
Twende
Jamaa mjinga huyu huyu. Sasa mimi muziki, mimi meneja yangu Amani Madebe nilimkuta mwaka 2018 akiwa anafanya kazi kwenye Ngamuzi fulani, kwenye TV fulani hivi.
Hicho cha Kingambuzi.
Kwenye TV bwana.
Ndio. TV.
Galaxy. Ana haraka huyo.
Hapo hapo kwenye TV, sawa?
Kwenye TV. Hey, TV online bwana. Ni TV online ya Global. Sasa kilichotokea ni hivi. Hakuwa ananikubali sasa kama anavyonikubali.
Ah, alikuwa kama kuna muda na
Yani kwenye comedy anaona yani nikienda kwenye comedy anaona jamaa vipi yani.
Ushu, kwani asimbe?
Sasa mimi nilikuwa naandikia watu nyimbo. Mimi nilikuwa mwandishi.
Ah. Hebu ngoja ngoja ngoja. Nyimbo gani ambaye umemwandikia mtu? Nani ambaye uliwahi kumwandikia?
Mimi nimeandika nyimbo nyingi sana.
Yaani moja hapo tu
Sasa hivi sitaki kuwataja tena sababu nitawapa nafasi ya kuona. Nitawatengeneza kwamba kumbe uniandikiaga nyimbo kwa sababu
Okay, hebu nipe kionjo cha ololololo kidogo kwa sababu shika shika shika. Twende ololololo.
ujamaa.
Twende ololololo, twende maiki ndio hapo hiyo. Hapo iko sawa, twende tu ololololo.
Umama wololo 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 wololo. Welaxi wololo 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 wololo. Awelaxi pandisha muziki kidogo, amwenzako nimekuja kupunguza mawazo.
Ololo ololo ololo.
Awelaxi pandishwe lobezi kidogo, amwenzako mapenzi ameniteka ngu mawazo. Nikajikuta chizi ya mapenzi, mwisho siku nikatongoza tromboi. Ona yakaridhia, kaniambia atwende tuishi maisha ya kiomboi.
Weka.
Laxy.
Twende. Ah, mwanangu sikiliza. Hii ishatoka bana.
Mimi nimetoka wewe, Laxy ananichanganya.
Sasa mwanangu sehemu kama hizi kama si ndio sehemu za kuniweka ndugu yangu au sio?
Sasa Laxy, nisamee kitu kimoja. Lawama sio kwetu, wewe ni ndugu yangu.
Kata hiyo.
Wewe ni ndugu yangu kabisa. Sawa, brother zangu anambia kate, sawa. Wewe ni ndugu yangu. Ipo hivi. Nilipoachia uoo, niliomba watu wengi support.
Ndio.
Nilipoomba watu wengi support, wachekeshaji, watu mimi sikuomba wewe. Kwa sababu mimi nakujua kazi zangu ndo na support bila hata kukuomba.
Ndio.
Sasa kuna level ukiwa anaondoka.
Na kama ukisema support na kata, twende.
Na nikutumia message wapi? Nikutumia pia message. Nikwambia siposti video kuposti. Kuposti, hakuposti mwenyewe pia.
Kata.
Kuposti. Sasa mimi na desturi moja, mimi nikiwa nasambaza nyimbo, naanza kuangalia rafiki wa karibu.
Ndio.
Rafiki zangu wa karibu siwaombi support kwa sababu wanaelewa kwamba huyu jamaa anafanya kitu gani, kitu gani.
Anafanya kitu gani? Ndio.
Kuna baadhi ya wachekeshaji niliwaomba mpaka leo hakuposti.
Hakuposti. Anachukulia baridi.
Hakuposti. Ndio maana nilipotoa wowo nikaacha, nilipotoa wolololo nilijenga kitu kimoja ndani ya akili. Kipindi cha wowowo niliomba paka niliowasupport kwenye nyimbo zao hawakuposti.
Yes. Hakuposti.
Nikajifunza kwamba kumbe muziki ukiwa mchekeshaji yoyote ukijaribu kufanya mziki, wale kaka zetu wanaofanya mziki wanakuangalia hivi.
Ndio. Ndio.
Huyu yuko serious.
Wanakuwa
Na maana waliangalia, wewe umetoa hela nyingi hivi kwenye video, wewe dogo unataka kuja serious.
kama uko serious hivi.
Sasa ili mimi nionyeshe kwamba niko serious kuna hasira, nikaachia ngoma tena video kali.
Olololo. Video kali nimeiona.
Nilipoachia sikutaka mimi niombe tena support.
Ndio.
Nilitaka niachie vijana ndugu zangu wote wacheze wao.
Waangalie wacheze wao.
Sasa kwenye kucheza wao mpaka leo pia hawajacheza, hawajafanya chochote.
Hivi wewe unafikiri kwa nini wasanii tunakuwa tuna ugumu kwenye swala la kusapotiana hasa kwenye kazi? Sio kuombana naomba 5,000 naomba 10,000. Kwenye ile tu kusapoti kazi. Hivi yani mtu atakusapoti endapo hauko serious. Lakini ikifika stage kwamba sasa ndio niko serious nahitaji support, watu wanakula kona.
Hiyo imetengenezwa na kaka zetu waliopita.
Ah.
Unajua generation za sasa hivi zime
Ngoja ngoja. Nini? Hilo neno la kwanza.
Kiingereza.
Yaani nimesikia design generation.
Bwana
Ah, mimi mwenyewe sijaelewa.
generation, generation.
Ah, generation. Twende.
Si ndio hiyo? Generation, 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 generation.
Umeipatia hiyo, umeikariri?
Huo unalikuwa naongea. Baba, generation.
Sio generator, yaani ni generation. Iko sawa. Kizazi, kizazi.
Wewe ni kizazi, kizazi chetu generation ya sasa hivi, generation iliyopita ya kaka zetu ndio alitengeneza kitu kwamba nani anapiga piga simu, mwambie kwanza tulie.
Hiyo hiyo. Ndio. Ndio. Mwambie tunaongea na Mama Samia.
Tunaongea na Mama Samia, Mama Samia. Relax, relax.
Twende kazi, twende kazi.
Okay, generation ya sasa hivi ya kwetu hii ina kitu kimoja.
Ndio.
Kaka zetu waliopita kipindi tunaanza taasisi, kwa shahidi hata wewe.
Ndio.
Kuna watu walikuwa wanawafuata kusupport.
Ndio.
Walikuwa wanaweka support zile za udogo, akitoka anaweza kaja kwa jeuri hivi na hivi. Hutaki kuangalia jeuri ya mtu.
Ah.
Wewe msapoti mtu kama unawe.
Kama unaweza.
Ndio maana mimi vijana wakija kwangu mimi na wasapoti kwa sababu mimi na we.
Ndio. Ndio. Naweza kuwa support.
Asa wakienda wakipata wao kama watatoboa ni wa.
Ndio. Ni wao, usiwaze kwamba atakusaidia au vipi.
Lakini ndo sasa angalia mfano.
Ndio.
Nimeachia nyimbo. Vijana niliowasapoti wamenisapoti.
Hakusupport.
Unataka kwa sababu kunisapoti niwachukie?
Hapana. Uwezo utachukia watu wangapi?
Ni moyo na nitachukia watu wangapi?
Ndio.
Lakini angalia vijana wanaochipukia sasa hivi
Wanakusupport na unawasupport.
wananisapoti kwa sababu gani?
Na unawasupport. Kwa sababu tu kwamba kila mtu ana moyo wake na binadamu hatufanani kwenye mioyo na kila mtu ana akili yake.
Ndio maana sanaa yetu ya Tanzania wachekeshaji wanakufa maskini, waimbaji wanakuwa matajiri.
Waimbaji wanakuwa matajiri. Lakini mbona waimbaji wanakuwa wepesi kuomba misaada kwa wachekeshaji kuhusu swala la kusapoti?
Jifunze hilo, kwa sababu
Kwa sababu
shobo zetu wachekeshaji na waigizaji tunashoboka.
unawaambiaje wachekeshaji?
Wachekeshaji na waigizaji tunashoboka kwa waimbaji.
Kwa
Kwani kuna mtu yeyote anaweza kaja akaniambia mimi sijafanya kazi kwa mwimbaji gani anaweza akajitokeza kwamba Pusi kunisupport mimi?
ndo.
Kwani sitaji jina la mtu kwamba Pusi kunisupport, je, wananisupport?
Ah, kwa hiyo sisi tuna shobo.
Mimi nimejifunza shobo, nimetengeneza klipu za watu kibao, nilikuwa nao ndani ya maji, wengine nimelala mpaka ndani ya vioo, wengine nimekaa ndani ya maji machafu. Niliamini kwamba nikiachia nyimbo, yani sitaki hata kuwapigia simu ataniambia, huyu Pusi, huyu mdogo wangu huyu, oh mdogo wangu huyu ataposti. Mbona wakuposti?
Nimekuelewa, nimekuelewa. Sasa tuachane nayo kwa sababu unajua hapo utakuja kupigana. Nimeshakuona una hasira. Wewe mpaka sasa hivi ushavunjana zingapi?
Nani?
Wewe.
Nazizi.
Yaani katika yale mazingira, unajua haya maisha tusitake kudanganyana kwamba watu tunapambana alafu watu tuna sana, watu wanapita sana juu. Wala watu wanapita juu kama kawaida. Yaani unajua naangalia kabisa wanasema hii chuma ya Uncle Zumo hii. Hii ya Pusi, hii ya Chesco hii.
Chuma ya Chesko. Acha nikujibu vizuri.
Okay, wewe mara mwisho kuvunja nazi ilikuwa lini?
Mchawi atangaze.
Cheta tangaza.
Atangaze. Ukiona mtu anakutangazia kwamba oh naroga naroga, yule arogi.
Okay, mara mwisho ilikuwa njia panda ngapi? Tatu au nne?
Sasa ndajuaje kama wakati sirogi mimi?
Ha?
Sasa siri ya kwangu mimi nitakupaje?
Ah, okay. Kwa hiyo unafanya lakini ni siri, nishakuelewa.
Yaani sifanyi nafanya, wewe hutaki kujua.
Sasa
Kwa sababu wewe hapo ulipo. Wewe hapo ulipo, wewe.
hebu kata. Hebu kata. Kwa hiyo nini wewe?
Akate.
Kwani wewe hujawahi kuroga?
Mimi mchawi mzuri sana. Sio kuroga sasa madawa.
Ah, ndio. Mimi mwenyewe nishakuelewa.
Sio madawa.
Yaani wewe fresh ila nani?
Sio mchawi wa kwenda bana huyu jamaa, sio mchawi wa kwenda kuroga. Mimi ndo pekee yangu ndani na swali masaa 24. Na yani nione ninavyofanya mambo ujinga wote. Baba, yani mimi azana ikiaziniwa, mimi ni lazima nikaswali.
Unakula mkeka. Unakula mkeka. Lazima ukaswali.
Sababu kuna kitu kinasema hivi, ndani ya kazi unaoifanya weka dua, kwa sababu anayetoa ni Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sijui pigo gani tapigwa muda wote.
Haina noma. We pisi gani labda, sababu ndo maisha ya kawaida. Pisi gani ambaye labda DM ushaitumia DM afu ikakunja?
Pesa gani imesha?
Yaani hata zikiwa tatu nne sema kwamba da labda star wewe kwamba ni nyingi.
Mimi ni nyingi. Mimi sasa hivi ni nyingi. Nyingi.
Unaonekana.
Nishamcheki Gigi.
Nakukumbusha tu kwamba ulisema umeoa ndugu yangu.
Mimi na wife anajua, enzi hizo sasa.
Anaelewa. Ushamcheki Gigi.
Shamcheki Gigi. Demo alinioa nishazama. Ya Olpa nilizama.
Umeona?
Mimi najiamini wewe.
Hayo DM kadhaa tu ambazo sisheki.
Mimi najua ukishika tu pale bahati
Haina noma. Nipe ile pale wololo wololo tumalize. Eh bwana, mimi naitwa Laxy na hii hapa ni Laxy TV, unyama mwingi sana. Tuko hapa, tuko katika location moja tu. Hapa ni nyumbani kwa King Pusi. Na ni huyu hapa, mimi simzungumzie sana.
hivi subiri kwanza. Alikuwa anakatakata vile watu tulikuwa tunaongea ongea.
Mimi nimemaliza hapa. Yani nani?
Wewe ulikuwa unakatakata.
Kwa mfano pale kusema wewe unaloga sana pale tumetoa. Atulize mshono.
Atulize kichwa. Unasemaje?
Hivi wewe kwa nini ulinyoa kichwa?
Kunyoa?
Yani papa papa.
Alafu ndugu yangu hii style ya kunyoa sikuwa na idea kunyoa.
Ilikuwa ilikuja weka maki.
Nilienda saluni.
Fundi akaruhusu.
Anaitwa Rasi, anakaa Magomeni.
Ah, lakini unajua mimi na tuseme tu kwa kifupi kwamba unajua sasa hivi huwezi kutoboa bila
Mimi siku nikiroga hakuna mchekeshaji anaweza kaa juu yangu. Yeye ndio maana mimi yani usiona mimi naingia kwenye muziki kuna vitu navitaka mbele, yani kuna vitu navitaka. Alafu sasa hivi kwenye muziki mimi napambana na Nigeria.
Kwa hiyo na mimi niimbe sasa hii.
Imba.
Okay, niko tayari kuchana
Wewe ulitoka nyimbo wewe. Ah, wewe na tuimbie bwana. Wewe tuimbie. Aliacha nyimbo yake asingeli.
Okay, niko tayari kuchana mistari popote ninapoona peni, karatasi ama daftari, iwe kwenye ukuta mzuri ama kwenye tairi ya gari, kwenye nyumba yenye sakafu au hata yenye dari. No, no, eh bwana, huyu ni Pusi. Oh, alete ulololo tuondoke.
Okay, ndugu zangu, wanaosikia Wololowololo iko tayari YouTube kwenye digital platform zote. Niko kwenye Last TV, Laxy TV.
Yes. Mimi nishakuelewa, haina shida.
Laxy TV.
La, ndio.
Ehe, ingia hapo subscribe, like, comment, share kwa kila mtu. King Pusi niko hapa mbele na ndugu yangu Laxy.
Rabe.
Anasemaga Rebecca.
No, no, eh bwana, poa sana.
Aha. Oh mama wololo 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 wololo. We dada wololo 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 wololo. Awe DJ pandisha muziki kidogo, amwenzako nimekuja nipunguze mawazo.
Waroro, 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 waroro.
Awe DJ pandishe lobezi kidogo, amwenzako mapenzi ameniteka mawazo.
Ehe.
Nikajikuta chizi ya mapenzi, mwisho siku nikatongoza chombo.
Oya.
Ona ya
Tufanye ni mix kata.
Ah, wewe tu.
Tumemaliza kata.
Majirani!